Jina anaitwa Ezekiel Noah, ni bwana shamba katika shamba hili la mbegu hapa Asa Kilimi. Ni wazalishaji wa mbegu kwenye hili shamba. Majukumu yetu ni kuhakikisha tunazalisha mbegu bora na zile mbegu bora zinamfikia mkulima kwa wakati na kwa bei nafuu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha wakulima kuongeza uzalishaji kupitia mbegu bora. Japo tunapoongelea mbegu bora ni kichocheo muhimu katika uzalishaji, lakini mbegu bora kama mbegu bora haziwezi zikafanya vizuri mpaka mkulima apitie zile kanuni muhimu za uzalishaji. Kwanza, kupanda kwa nafasi ni jambo ambalo ni la msingi sana kwa mkulima kuzingatia, na mara nyingi tumekuwa tukitumia nafasi ya 75, sentimita 75 kwa 30, na wengine wanatumia sentimita 75 kwa 60, ambapo anaacha miche miwili miwili. Sasa hivyo ni vitu vya msingi kabisa pale awali mkulima anapopanda, lakini wakati mwingine ni vema akajua hali ya udongo alionao. Wakati mwingine tuna udongo ambao unakuwa na changamoto ya rutuba, kunakuwa hakuna rutuba ya kutosha. Kwa hiyo hivyo waga tunawashauri wakulima watumie mbolea za kupandia. Mbolea ya kupandia huwaga inaitwa bazo, unaiweka chini, sio mbolea kuweka juu. Tumekuwa tukiona changamoto kwa wakulima wengi, wanachukua mbolea ya kupandia, anapanda, ikishaota ndio anakuja anaweka juu. Mara nyingi ukifanya namna hiyo unakuwa umeondoa ile sehemu ambapo mizizi ilipaswa ikutane na mbolea. Kwa hiyo ufanisi wake hauwezi kuwa mzuri kama jinsi ambavyo unavyoweka mbolea, unafukia kidogo isikutane na mbegu, alafu baadaye unaweka mbolea na kufukia. Kwa hiyo mahindi yetu yakishaota, at least inategemeana na shamba ulivyokuwa umeliandaa mwanzo, ila palizi ya mapema ni kitu muhimu sana, hasa ndani ya wiki 2, 3 hadi 4, itategemeana na shamba lako ulivyoliandaa na hali ya magugu ilivyo. Unapopalilia mapema pana faida nyingi sana. Kwanza unatifulia mmea wako, kwa hiyo unaiwezesha hewa kuweza kupita chini, mmea unapumua, kwa hiyo unakuwa umeongeza kasi ya ukuaji wa ule mmea. Na palizi ya mapema inaipa nguvu mmea kukimbia, usidumae. Kwa hiyo ni swala la msingi sana mkulima, pamoja na kwamba unachukua mbegu kwetu, uwahi palizi ya mapema. Na ukishafanya ile palizi ya mapema, kama una uwezo wa kununua mbolea, na tunakushauri ujipange, utafute hivyo, kwa sababu ni swala la msingi. Mbolea ni ya muhimu sana, hasa kwenye mazingira yetu ambayo ardhi zimeanza kuchoka. Uweke mbolea ya kukuzia. Mbolea ya kukuzia ni mbolea ambazo zinakuwa na urea ndani yake. Utazipata yako makampuni mbalimbali ambapo unaweza ukapata mbolea hizo ukaweka mbolea ya kukuzia. Lakini mmea unapofika size ya kiuno, waga tayari magugu yanakuwa bado, magugu tayari yameshaanza kuota tena. Kwa hiyo ni vema ukapita tena palizi ya pili vizuri, ukaiweka palizi yako vizuri. Unapofanya palizi mapema, unaupunguzia mzigo mmea wa kuzongania chakula kinachokuwa kiko kwenye ile ardhi. Ndio swala hilo la msingi sana, hasa wakati mmea unapohitaji kukua kwa kasi. Maanake panapozongania chakula, mmea unadumaa, unakuwa na chakula kidogo ambacho kile chakula kidogo hakisaidii mmea kukua haraka. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati mwingine mmea unaanza kutoa mbelewele ukiwa chini, wakati ulitakiwa ukue mpaka kiwango fulani, uwe na majani ya kutosha kwa ajili ya kutengeneza chakula chake, ndio uanze kutoa mbelewele na kubeba ule muhindi. Kwa hiyo ni swala la msingi sana kwa mkulima kuzingatia kanuni za uzalishaji, ikiwemo kupanda kwa wakati, kupanda kwa kupata nafasi, kufanya palizi ya kwanza kwa wakati, kuweka mbolea, kufanya palizi ya pili kwa wakati. Na tunapopita katika changamoto kama hizi za wadudu hawa fall armyworm, ni vema basi ukaenda dukani ukatafuta dawa kama Duduba na dawa nyingine ambazo unaweza ukauliza kutokana na makampuni yanayozalisha kwamba ni dawa ipi nzuri kwa ajili ya wadudu, ukapiga. Ukipiga unapunguza ule uharibifu ambao ungeweza kufanywa na wadudu. Na katika makuzi ya mimea yako unayokuwa umeipanda shambani, ni vema ukajenga utamaduni wa kuzungukia kila baada ya muda ili kuangalia hali ya shamba. Kuna wadudu wanaweza wakaingia ndani ya muda mfupi, kama hukuzunguka nje, unapita unaliona shamba liko zuri, lakini ukija kuingia ndani unakuta washakuharibia kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni vema kwa mkulima akajenga utamaduni at least mara tatu mara mbili kwa wiki.
Kuzungukia kwenye shamba lake. Ikiwezekana hata kila siku kama unaweza ukawa na muda kupita kuweza kuangalia shamba lako, inakusaidia mambo mengi, kuelewa sehemu ambazo zina magugu mengi yameshaanza kutoka, lakini kuelewa sehemu ambapo zinahitaji mbolea, sehemu ambapo maji yanatwama na mambo mengi. Kwa hiyo ni vema kujenga utamaduni wa namna hiyo na kuhakikisha kwamba shamba lako linakuwa safi muda wote ili kupunguza changamoto ya magugu kuzonga na chakula ulichokipanda shambani.